Hii ni PBTV. Hii
Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa akiwasili katika maadhimisho ya kifua kikuu duniani kitaifa yaliyofanyika hapa mjini Bariadi mkoani Simiyu na kuanza kukagua mabanda ya maonyesho na kupata taarifa.
Community health workers 2500 tunafanya nao kazi. Na tunatumia pia watu tunazoita ADO, maduka ya dawa, tumefikia 900 na wanafanya nao kazi katika kuibua wale wanaenda kutibu wenyewe katika maduka ya dawa. Kwa kutumia ufadhili huu na hizi approach za Jamhuri tumeweza kufikia ndani ya miaka miwili kuibua wagonjwa wa TB wapatao 23,575, na katika hao asilimia 14 ni watoto. Sasa katika kufanya hivyo, ukitambua kwamba mwenye TB mmoja anaweza akaambukiza watu mpaka 20 mpaka 10 mpaka 20 wakati mmoja. Kwa lazima pia tunafanya contact tracing kwamba wale ambao wameishi na mtu mwenye maambukizi ya TB.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mpango wa Taifa kudhibiti kifua kikuu na ukoma ndio wenye shughuli za kuratibu masuala yote ya kifua kikuu na ukoma, na wakati unaanzishwa ulikuwa na lengo la kudhibiti, lakini sasa hivi tuna malengo ya kutokomeza kifua kikuu na ukoma. Kama inavyofahamika, kwa mujibu wa takwimu za WHO, Tanzania ni miongoni mwa nchi 30 ambazo zina tatizo kubwa la kifua kikuu duniani. Ili kuweza kukabiliana na tatizo hilo, mpango kwa miaka tofauti tofauti umekuwa ukiandaa mipango mikakati mbalimbali. Sasa hivi tuko kwenye mpango mkakati wa 6 wa kifua kikuu na ukoma.
Waziri wa Afya Ummy Mwalimu na wadau wa afya wanatoa taarifa ya hali ya kifua kikuu.
Chini. Na kwa mujibu wa takwimu zetu kama ilivyoelezwa, Tanzania kwa mwaka tunapoteza Watanzania wenzetu takriban 25,000 kila mwaka wanafariki kutokana na ugonjwa huu wa kifua kikuu. Ndugu zangu, hapa ni sawa na watu 71 kwa siku. Leo kikitokea ajali ya basi limeua watu 71, nchi nzima tutaanza kupeana pole. Lakini hapa tangu tumekaa asubuhi mpaka inapofika usiku saa 6, Watanzania wenzetu 71 wanafariki kwa sababu ya kuugua ugonjwa wa kifua kikuu. Ugonjwa huu unatibika endapo mtu atawahi kwenda katika kituo cha kutoa huduma za afya kwa wakati.
Mheshimiwa Rais ametukumbuka sana katika mkoa wetu kwa kutuletea mashine 8 za kupima vinasaba vya vimelea vya kifua kikuu.
Kifua kikuu kinaathiri asilimia 98 ya watu katika nchi zinazoendelea. Hii ni kulingana na utafiti uliofanywa na hospitali ya Sekou Toure ya pale Mwanza.
Mheshimiwa mgeni rasmi, awali ya yote, kwa niaba ya mashirika yasiyo ya kiserikali ya Stop TB Partnership, naomba nikushukuru sana kwa kukubali. Najua una kazi nyingi, lakini kukubali tu kuwa mgeni rasmi kwenye shughuli hii ya kifua kikuu ni imani kwetu juu ya commitment ambayo serikali inayo na itaendelea kuwa nayo katika kuhakikisha tunatokomeza kifua kikuu ifikapo mwaka 2030.
Waziri Mkuu anazungumza na wananchi wa mkoa wa Simiyu na kueleza mkakati wa kutokomeza kifua kikuu.
Naomba niwaambie hatua mbalimbali zinazokabiliana na ugonjwa huu. Takwimu hizi ambazo nimezisema hapa zinadhihirisha wazi kuwa kifua kikuu bado ni janga kubwa katika nchi yetu na bado ni kikwazo cha maendeleo ya taifa letu, kwa sababu mgonjwa wa kifua kikuu anapoteza nguvu ya kufanya kazi. Ndugu wa Tanzania wenzangu, miongoni mwa hatua hizo ni kuongeza wigo wa huduma hii ili kuwafikia wananchi, hususani katika maeneo yenye maambukizi makubwa ya ugonjwa wa kifua kikuu mpaka ngazi za vijiji.
Waziri Mkuu anazindua mkakati wa kisekta wa uwajibikaji dhidi ya mapambano ya kifua kikuu na kutoa ujumbe.
Mkakati umeandaliwa kwa lengo la kuwafikia Watanzania mpaka kwenye vitongoji. Kwa hiyo wizara, taasisi, idara, chukueni, weka kwenye mipango yenu ya kazi ili tuwafikie wananchi kule ambao ndio walengwa.
PBTV ni yetu sote.